Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi dhawi shiraf azim. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala nitakufundisheni dua hii, dua ambayo ukiisoma mara kwa mara basi utawapenda watu wema na utawapenda mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, na utawapiga vita wale wanaowapiga vita mawalii na mashekhe wetu. Kwa utakapokuwa unasoma dua hii, kwanza we mwenyewe utakuwa mja mwema, lakini pia we mwenyewe utawapenda watu wema, lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala katika moyo wako ataweka mapenzi ya kuwapenda watu wema. Kuna watu wanawachukia watu wema kwa sababu ya husda, wanawachukia watu wema kwa sababu ya chuki, wanawachukia watu wema kwa sababu kwa wale watu wema kuna kitu ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawapa. Sasa wewe utakapokuwa unadumu kuisoma dua hii, basi Allah ataondosha zile chuki katika nafsi zako za kuwapenda watu wema. Utakuwa ni mtu mwenye kuwapenda watu wema na Allah atakuridhia. Kwa sababu gani? Kwa sababu umewapenda watu wema. Inshallah, soma dua hii wakati wa asubuhi kila siku unapoamka, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utakuwa miongoni mwa watu wema na Allah atakujalia moyo na takwa ya kuwapenda watu wema. Inshallah, dua hii inasema hivi: Allahumma ja'alni muhibban li awliyaika wa muadiya li a'daika mustannan bisunnatan khatamal anbiyaika ya asima qulubin nabiyyin. Narudia tena, Allahumma ja'alni muhibban li awliyaika wa muadiya li a'daika mustannan bisunnati khataman anbiyaika ya asima qulubin nabiyyin. Narudia tena, Allahumma ja'alni muhibban li awliyaika wa muadiya li a'daika mustannan bisunnatin khatamin anbiyaika ya asima qulubin nabiyyin. Inshallah, dua hii nenda kaisome mara kwa mara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia wewe utakuwa katika watu wema, lakini pia Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujalia moyo, atakupa moyo wa kuwapenda watu wema. Inshallah, mimi sina la ziada, lakini pia usiache kufuatilia vipindi hivi, usiache kufuatilia dua hizi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia kheri na utakuwa ni katika watu wenye kuwapenda watu wema. Tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.